Nilitoka nyumbani kwangu mapema sana kuwahi ibada ya misa ya Dominika hii, na wakati huo misa ya kwanza ilikuwa inaanza saa 12 kamili na sio 12:30 kama ilivyo sasa. Mandhari ilikuwa ya baridi kali na masikio ya MwAnA kWeTu yalisikia sauti za fisi na wanyama wengine waliokuwa umbali mchache na anapokaa. Kweli akawahi ibada hii ya misa na kuanza. Somo la kwanza likasomwa vizuri, likaja somo la pili, na wakati wa Injili padri akaisoma vizuri na kisha kusema maneno haya: jamani, leo tuna mgeni kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi binafsi nilikutana naye huyu ndugu katika semina moja ya kiroho. Kwa hiyo nikamwomba aje kidogo atoe mafunzo yake kwenu. Haya yatafanyika katika misa ya kwanza na misa ya pili, kisha baada ya misa, na waombeni msikose mafunzo haya ili kuimarisha Ukristo wetu. Kweli ndugu huyu alipewa nafasi hiyo na kuzungumza na waamini kanisani. Ndugu huyu akijitambulisha na kutumia karibu dakika 26 kueleza maisha ya Mkristo Mkatoliki yanavyopaswa kuwa. Maelezo yake yakiwa na visa vingi na vya mifano vilivyojengwa katika maisha ya watu mbalimbali, akiwamo Benjamin Mkapa, yani Ben Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Vincent Mabeo, yani Venus Salvatore Mabeo.
The people sing and dance. There's always just a chance for you to find romance. I say you can sing and dance and love and feel at Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Freedom of expression. Katika nchi zetu hizi za jirani, nchi gani na magazeti kama yetu kwa idadi? Wacha content. Nani? Sisi hapa chungu mzima. Kama ingalikuwa ndio kipimo cha maendeleo, tumeendelea kweli kweli. Yes. Walikuwa wanasema mimi na dictatorial tendency sana. Ngoja niwaambieni basi. Mimi ndio niliyemwambia Aga Khan, njoo anzisha magazeti mengine hapa ya serikali na IPP hayatoshi peke yake. Nataka ku broaden perspective, ndio maana ikaja kampuni ya Mwananchi na kuanzisha kwa Citizen na Mwananchi. At my request. That's the kind of intolerance I have.
Japokuwa Ben Mkapa alikuwa na nafasi kubwa, lakini alikuwa anashiriki shughuli zote za kiroho, mathalan jumuiya, na hata jumuiya yake ilipokuwa zamu, Ben Mkapa alikuwa anabeba vipaji na muda mwingine anavaa ule mkanda wa wahudumu kanisani, akiwapanga watu katika viti na yeye akiwa amesimama. Binafsi nikacheka moyoni nikasema, da, kama ni kweli ni jambo zuri. Haya mambo ya Ben Mkapa yananivutia sana.
Na shida yanifanya hiyo yaniburudisha, nikiruka hosana, hiyo yaniburudisha, nikiruka hosana.
Kwa bahati nzuri, msikilizaji wangu, tambua kuwa zipo simulizi nyingi namna Ben Mkapa alivyosaidia jumuiya kadhaa kando ya makazi yake ya Lushoto mkoani Tanga, ambapo siku nyingine nitakusimulia, maana simulizi hizi zote za Ben Mkapa nimeshazirekodi na kuzinukuu vizuri.
Yake Mwokozi, watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba Hosana, amen. Nina siri kwa amani na shida yanifanya hiyo yaniburudisha, nikiruka Hosana, hiyo yaniburudisha, nikiruka Hosana. Nina siri naye Mwokozi wangu kwa amani na shida.
Kumbuka jamaa yupo katika marufaa ya kanisa letu ya parokia yetu, anatumia muda wa mahubiri kutuhimiza Wakristo katika baadhi ya mambo ya imani yetu kama kutoa sadaka, kutoa dhaka na kadhalika. Kisha jamaa akasema na yeye ni Mkatoliki mzuri, hadi ametunga vitabu juu ya jumuiya. Yule ni mtu mwema na Mkatoliki safi kabisa. Haya yalikuwa maelezo yaliyotolewa dhidi ya Vincent Mabeyo. Kwa hakika MwAnA kWeTu hapo kanisani Vincent Mabeyo hamjui vizuri, zaidi ya kumfahamu tu alikuwa mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo. Nikajua kumbe ndugu Mabeyo anaandika vitabu. Kumbuka ibadani misa ikaendelea hadi mwisho. Kisha huyu jamaa aliyetoa semina akatoka nje akatuuzia nyaraka zake kadhaa. Binafsi nikanunua nyaraka 4 zikiwa na mada mbalimbali. Wakati tunanunua, mimi sikuwa na pesa taslim, hivyo nililipa kwa kutumia namba yangu ya simu. Nikafanya hivyo kisha kuanza kurudi nyumbani.
Kwa amani na shida yanifanya yaniburudisha, nikiruka hosana, hiyo yaniburudisha, nikiruka hosana.
Yaniburudisha kiruka Hosana, yo yaniburudisha kiruka.
Wakati tunatoka ya viwanja vya kanisa hili, kando ya nyumba ya katekista kukawa na kundi linatoka na linafanya mazungumzo mengi, lenyewe mbele na mie nyuma, mjadala ukiwa dhidi ya Vincent Mabeo. Kuliweka sawa jambo hili, naomba niseme haya. Hapa tunatoka kusali katika kanisa la Bikira Maria Imakulata, parokia ya Chamwino Ikulu, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Parokia ya Chamwino namna ilivyo inakusanya waamini wengi wageni, wahamiaji kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, ambapo wapo Dodoma kwa ajili ya biashara zao ama kazi mbalimbali. Wenyeji wengi Wagogo ni Waanglikana, huku kukiwa na wenyeji wachache wa Katoliki. Kwa desturi ya MwAnA kWeTu huenda kanisani kusali kwa kutembea kwa miguu, hata kurudi hivyo hivyo, na hata kama kanisa lipo umbali wa kiasi gani. Jumapili yoyote huenda kanisani kwa miguu, na pia masomo yote ya misa na mahubiri huyarekodi kwa sababu za kujifunza zaidi imani yake. Paroko wa parokia hii wakati huo alikuwa na mahubiri mafupi sana, kati ya dakika 3 ikizidi sana 5, 6, 7, akienda mbali sana dakika 10. Kwa hiyo siku hii MwAnA kWeTu alifurahi, maana aliweza kurekodi dakika 26 kutoka kwa mtu wa semina huyu. Kumbuka hapo tunarudi nyumbani na wale watu wengine wengi mikononi mwao wakiwa wameshika makaratasi waliokuwa yameandikwa na huyu aliyehubiri kanisani. Kwa desturi MwAnA kWeTu huwa haongei na mtu ambaye hamfahamu hata siku moja. Kundi hili wanaongea huku wakibishana juu ya Vincent Mabeo. Hawa wakubwa unafahamika vizuri juu ya ukatoliki wao. Tundu Lissu kapigwa risasi, hakuna kilichotokea, hakuna aliyekamatwa. Mkuu wa majeshi ndiye mwenye kila kitu, alifanya nini? Jamaa mwingine anasema yule na IGP bwana, yeye anasimamia usalama wa ndani na nje ya mipaka. Jamaa mwingine anaongea, wanazungumza majibizana. Mwingine akasema bunduki, mabomu, vifaru, makombora, risasi zote zipo chini yake. Kweli tutishwe na kundi la dogo lenye submachine gun? Yeye alifanya nini? Vifaru vyetu vipo wapi? Mimi namfahamu, nilikuwa nasali naye parokia moja. Ninamfahamu yeye, hata mtoto wake mmoja wa kiume namjua, namjua, namjua. Mwingine akasema kwani Tundu Lissu alipigwa risasi lini? Sio wakati wa Davis Mwamunyange? Jamaa akasema mimi sifahamu bwana, lakini alikuwepo yeye bwana. Mjadala ukawa unaendelea, watu tunatembea. Msikilizaji wangu, kumbuka huu mjadala ukaenda ukakatishwa na kupungua pungua kwa watu. Huyu anachepuka njia hii kwenda njia nyingine, na huyu anachepuka kwenda njia nyingine kuelekea kwenda nyumbani kwake, na MwAnA kWeTu akachepuka kuelekea nyumbani kwake. Kwa bahati mbaya, MwAnA kWeTu sikukumbuka kutayarisha makala haya. Nilitilia maanani maelezo ya yule jamaa aliyepewa nafasi ya kutoa semina kanisani, na hasa mifano yake michache, ikiwemo mfano wa mechi ya Simba na Yanga ya mwaka 1976, ambapo hii kwa hakika nilitayarishia makala na niliandika na kumbukumbu zipo kwenye mitandao.
Mwaka mmoja baadaye Vatican ikamteua Padre Thomas Kiangio kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Tanga baada ya muda mrefu baada ya kufariki Askofu Banzi. Baadaye nikaona vyombo vya habari, maaskofu Katoliki Tanzania wamekwenda Vatican, wameambatana na Padre Thomas Kiangio akiwa bado hajasimikwa kuwa askofu, yaani akiwa askofu mteule tu. Akilini mwangu nikawa najilaumu moyoni, kwa nini andika sikutayarisha chochote juu ya visa vile vya Vincent Mabeo na Bedi Mkapa Jumapili ile kanisani wakati semina ile inatolewa. Tangu kanisani hadi wakati tunarudi nyumbani, wale Wakatoliki wenzangu pale parokia ya Chamwino Ikulu walivyokuwa wanaongea, nikasema pengine balozi wa Vatican nchini Tanzania wakati huo angesoma makala haya, kisha angeshauri hawa wa baba kusafiri pamoja na Vincent Mabeo au la. Kama kungekuwa na uhitaji wa kwenda huko Vatican, huyu Vincent Mabeo yeye angeenda kwa utaratibu mwingine, lakini asingali ambatana na wababa wetu. Tangu siku ile nilipofanya kosa hilo la kutoandika makala haya, nikawa najitahidi sana tena mno kuyanukuu na kuyaandika matukio yote ninayokutana nayo wakati narudi nyumbani nikitoka kanisani kusali Dominika. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika Venance Salvatore Mabeo au kwa jina lingine Vincent Mabeo alichaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mkuu wa majeshi Februari 6, 2017, ambapo alichukua nafasi baada ya ndugu yetu Davis Mwamunyange kustaafu Januari 31, 2017, na baadaye kuongezewa siku kadhaa na Rais John Magufuli, na kisha ndipo uteuzi wa Mabeo kufanyika, na amefanya kazi hiyo hadi alipostaafu Juni 2022. Kuweka kumbukumbu sahihi, tukio la kushambuliwa Tundu Lissu lilifanyika mchana wa Februari 7, 2017. Kwa hakika ndugu yetu Vincent Mabeo, kama ilivyosemwa kanisani siku hiyo kuwa anaandika vitabu, hilo ni jambo zuri, lakini MwAnA kWeTu sijajaliwa kuvisoma vitabu vyake huyu mpiganaji hata siku moja. Labda pengine MwAnA kWeTu nakaa mashambani, mambo ya mijini siyafahamu, lakini nitajitahidi nikitafuta kitabu hicho. Ninachoweza kukumbuka tu, Vincent Mabeo alipokuwa Vatican alisoma somo na akasoma ule wimbo wa katikati.
Na watu wengine pamoja nao. Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Atene akafika Korinto. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: utukufu wako unajaza mbingu na ulimwengu. Utukufu wako unajaza mbingu na ulimwengu. Haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni. Msifuni katika mahali palipo juu. Msifuni enyi malaika zake wote. Msifuni majeshi yake yote. Kiitikio: utukufu wako unajaza mbingu na ulimwengu. Wafalme wa
Ili kumtendea haki ndugu yetu Vincent Mabeo na maisha yake, tuna wajibu wa kupima, je, majukumu yake ya msingi ya ulinzi aliyafanyaje? Kisha tuone vitabu vyake ameandika nini. Katika kupima huko ndipo tumpe alama kama ni B, C, B au alama A. Maana ulinzi na kulinda katiba una vipengele vingi na si kipengele kimoja. Huku tukumbuke kuwa akina Vincent Mabeo wanaendelea hadi kesho, na wao watatambua kuwa jamii itatupima kwa imani yetu na kwa namna tunavyofanya kazi ya kuwahudumia raia wa nchi katika jukumu la ulinzi wa taifa hili. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, nilijilaumu sana kwa nini sikuiandika makala ile. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.